Na barabara kabisa, karibu katika sehemu ya pili ya jukwaa la KTN. Kama nilivyokufahamisha katika sehemu hii, tutakuwa tukiangazia baadhi ya makosa ambayo Wakenya huyafanya wao wenyewe na ni zipi taratibu ambazo zinafuatwa. Ushanunua ardhi, ushakopeshwa pesa, lakini ni taratibu zipi ambazo zinafuatwa unapofika pale katika ardhi yako? David, mtu yoyote anaponunua ardhi, huwezi anza mjengo kabla hujaenda katika serikali ya kaunti. Kwa mfano hai sasa hivi tunaona serikali ya kaunti ya Machakos inalalamika kwamba wakazi wa pale wamedhulumiwa, wakazi wa pale hawaku nini. Hii ni kesi ilikuwa mahakamani. Serikali ya kaunti utakunambia haikuwa inafahamu kulikuwa na kesi.
Ndio Bwana Suleiman, serikali ya kaunti tunaamini kwamba ilikuwa inafahamu, ila haikuchukua hatua kwa wakati ambao ulifaa, kwa sababu katika hii nchi kuna zile sheria kabla hujaanza kujenga, ndio umemaliza, umepata shamba lako, umependa, umesema sasa niko na matumaini ya kujenga hili nyumba. Kuna zile sheria ama kuna zile approvals ambazo unafaa upate. Moja wazo ni hizo za county. County nayo kuna zile review ambayo inafaa iangalie, kama ile plan iangalie kana kwamba unataka kujenga hapa, physical planning yetu ya hii area inaandamana na ile jengo ambalo unajenga. Hizo wanafaa waangalie, then wanafaa waangalie pia structure. Hili nyumba ambalo unajenga liko kama ni pillars ziko na uwezo wa kushikilia hiyo nyumba ama nini. Hapa katika Athi River naona kwamba tulifeli ama county ilifeli, kwa sababu hizi manyumba zilijengwa na zingine zikakamilika, lakini
Walitoa wapi idhini?
naamini ya kwamba
Manake mpaka ile msanifu wa majengo yale ama ile jengo ambalo limesanifiwa lazima ulipeleke kwa kaunti waangalie vile vitu ambavyo vimeidhinishwa pale na ule msanifu wa majengo, architecture.
manyumba yalijengwa bila idhini ya county, kwa sababu kuna yale mambo ambayo sijaona katika hii wakati.
Inawezekana David, katika Kenya hii ya leo acha inawezekana Winfred kweli?
Naamini mara ya kwanza wakati hata nyumba inawekezwa mahali, kitu ya kwanza watu wa physical planning ama county council wanafika pale wahakikishe hii ni mjengo aina gani. Tukiangalia mambo ya Mavoko sana, hata kuna kanisa na kuna mashule.
Naam.
Kabla mtu ajenge shule lazima aende pale kwa Ministry of Education aitishe kibali ndio aweze kujenga shule. Kwa hizo taratibu zote za kufuatwa lazima pia akuwa amepeana hizo title deeds, shamba iko wapi. Na kama serikali ilikubali shule ijengwe kwa shamba yenye sio sawa, sio halali, inamaanisha kuna mahali maneno haikuenda mzuri.
Halali.
Na kama ofisi ya physical planning ilikuwa inafanya kazi yake, kwa hiyo shamba eka 4900, wakati watu wanajenga na kumiliki hizo mashamba, haitapita macho yao ama wakitembea eneo hizo kuangalia kuna mjengo zinaendelea. So kwangu naona county haikutilia maanani sana kitu ilikuwa inaendelea Mavoko.
Kila eneo lina administrator. David, kila eneo lina administrator. County imeweka administrator kila mahali. Kwa hivyo linaweza kujua kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea mahali na ikapiga ripoti.
Ndiyo inaweza, lakini kuna ile sisi kama wananchi tunajua kwamba kuna hii sheria na tunakiuka tukijua kwamba hii ndio inafaa ifuatwe. Nafaa niwe na compliance certificate, nafaa niwe na hii na hii na hii. Lakini mimi naenda naanza mjengo wangu, najenga nyumba siku ya kwanza, siku ya pili, county administrator akija anapata nyumba yangu ishasonga, ama hana neno, kwa sababu kwa zile ekari kuna watu wengi sana ambao walikuwa hapo. Unapata kwamba tena the county administrator hana ile capacity ya kuzisimamisha ama kusimamisha area mzima. Ingekuwa ni mtu mmoja ingewezekana, ama watu wawili watatu, lakini ile wakati ambapo inafika watu 1,000, watu 3,000 inakuwa tatizo kidogo. Tena usisahau ya kwamba Bwana Suleiman, Hii mradi pia iko na siasa ndani yake.
Bila shaka.
Kwa hivyo kuna yale mambo ambayo
Ukizungumzia siasa unazungumzia nini hasa?
kuna wale watu ambao pia wako kwenye uongozi wako na maoni yao tofauti, kwa sababu hii ni kesi ambayo imekuwa ikiendelea kotini kwa karibu miaka 10.
Naam, kuanzia 2014 mpaka sasa hivi.
Ndio. So imekuwa ikiendelea kotini, tumekuwa tukiona wale viongozi wengine pale wakikuja wanahutubia watu na wanazungumza nao, kisha wanaondoka, kesho yake hivyo hivyo. Kwa sababu mimi siamini kwamba katika hii Kenya mambo mengine yanaweza fanyika kwa mchana bila kuwa na mkono nyuma ambayo inasukuma.
Unadhani tunaweza kuwalaumu, lakini tusiingilie katika swala la wanasiasa. Wewe unawasimamia wafanyikazi, nitawaita wa umma, civil servants, ambao ni wanahewa wanaosimamia mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, mabadiliko ya hali ya hewa na masuala mengineyo. Kuna hizi ardhi za umma na wengi hutaka kuwekeza, manake sana unasikia zinauziwa wafanyikazi wa umma wenyewe. Vipi mnawashauri kabla ya kwenda kuwekeza hapo kama chama cha ushirika?
Asante Suleimani. Ukiangalia sana shamba za serikali huwa ziko na kitu tunaita lease, na lease huwa ina expire miaka 99 na zingine 35.
99.
Wakati lease inapo expire, unaona shamba inarudi kwa mikono ya serikali, na huwa tunahimiza sana kabla mtu uende kutaka kununua shamba kama hilo, ni mzuri uangalie wakati ilirudi kwa serikali, hiyo lease iliendelezwa kupewa mwenye alikuwa nazo, ama title iko sasa tunaita freehold. Ukishajua hii title sasa imerudi kwa freehold, ni ya serikali. Serikali huwa inauza kama serikali yenyewe, lakini haitapatia watu chini ndio waweze kuuzia wengine. Na ukiangalia sana kesi ya Mavoko ni kuwa hizo title deeds walikuwa wanapewa ama tunaita certificate of ownership, hazikukuwa na jina ya Portland Cement. So kumaanisha shamba yenyewe bado ilikuwa labda serikali ilikuwa iamue itafanyia nini, lakini watu vile ndugu yangu ameelezea, kuna watu walikuwa wanaelewa sana kuna nini inaendelea huko nyuma, ndio wakaona sasa wapitishe, watafute Wakenya waelewi mambo sana na wakauziwa.
Kuna wajanja zaidi.
So kwangu naona sana pia Mkenya anafaa kuelimika kidogo kwa maneno ya mashamba, sababu shamba haijui civil servant na haijui Mkenya wa kawaida. Hata ule wa kawaida ni mzuri pia ajielimishe, ajue mambo ya shamba.
Onyo lilikuwa msinunue hili shamba kutoka East African Portland. Bado ile caveat haikuwepo, maanake mmezungumzia caveat katika awamu ya kwanza. Ile caveat kwa haionekani unapoenda kutafuta ile hati miliki ya shamba. David.
Bwana Suleiman, kuna hili shamba limeuzwa kusema ukweli kwa wananchi, lakini hawa wananchi hawakupatiwa ile title ambayo iko under Portland, kwa sababu hule mwenye kuuza si Portland Cement, ni mtu kibinafsi amekuja amesema mimi nauza hili shamba. Kuna uwezekano kwamba hata hakuwapatia title yoyote, kwa sababu ingewezekana kwamba wapatiwe title, mimi kama mnunuzi nitaona ya kwamba hili shamba liko under ama majina ni ya Portland Cement, kwa hivyo nafaa ninunue kutoka kwa Portland Cement, not Mr. X. Kwa hivyo mambo ya caveat hata sidhani tulifika hapo, haitaonekana popote, kwa sababu naamini ya kwamba watu walikuja wakaona shamba wakaambiwa hili shamba tuko na kesi kotini, tuko na matumaini kwamba tutashinda hii kesi, na wakati ambapo tutashinda hii kesi tutaweza kupewa zile documentation, lakini haikuwezekana.
Haitaonekana kwa Ni swala nimelisikia sana hususan katika maeneo ninayotoka ya Kilifi kwamba hili shamba tushahesabiwa, tushaandikwa majina, tuko na allotment. Huu mchakato ni upi haswa? Maanake hayo ni baadhi ya mambo ambayo utayasikia sana unapoenda kuhusika na masuala ya kuuza shamba.
Hata tukiangalia sana hii kesi ya Mavoko ni kwa watu walipewa hiyo cheti inaitwa allotment letter.
Ama share certificates. Utaona sana sana societies wakinunuanga shamba, ikiwa tuseme shamba ni kubwa kama 50 acres, utaona watafanya kitu inaitwa allotment kwa wanachama, ama tuseme kama umeelezea huko Kilifi, watu wanapewa hiyo karatasi inaitwa allotment. Hiyo allotment letter ni kukuelezea tu hiyo ni shamba yako, lakini haujafika kiwango ya kupewa hiyo title deed. Naye utaona ni the same kama ile share certificate. Share certificate inaonyesha tu jina ya chama, tuseme kama ni Wanahewa Housing, unapewa hiyo cheti kuonyesha kuwa wewe ni mmoja wao wanaomiliki shamba mahali, lakini hakuna wakati utaweza enda na hiyo share certificate ufanye search kwa lands. So unaona ni kama tu unatembea na karatasi, lakini haina any ownership or haina umuhimu wowote, ni karatasi tu. Na ukiona pia Mavoko, tunaelezewa kuwa walikuwa na share certificates. Na ukiwa na share certificate hata huna ile nguvu ya kutumia fedha zako kujenga mjengo wa maana, sababu hiyo ni karatasi tu. Na kwa lands hiyo share certificate hata haijulikani mahali, ni society na wenye kuuziwa shamba peke yake.
Wewe ni mshauri wa uwekezaji.
Ndio.
Mtu ana hii share certificate kutoka Wanahewa, anafanyaje?
Ndio.
Asifanye nini?
Bwana Suleiman, mi naamini ya kwamba kama niko na ama uko na share certificate kutoka kwa wanahewa, nafaa nikienda kwa wanahewa wanisaidie na ile copy ya title kusupport hii share certificate, wanionyeshe ya kwamba sisi kama chama tuko na hii ardhi ekari 100, tumegawia wanachama wetu, kila mwanachama ekari 1, zikawa wanachama 100, si ni ukweli?
Naam.
Kwa hivyo sisi tunasubiri hii title moja tufanye subdivision, kisha tupatie wanachama, ambayo ni process haifai kuchukua muda zaidi ya miezi 3. Kwa hivyo tunaweza isubiri, lakini kama haina, kwa mfano watu wa Mavoko, ingekuwa ya kwamba hizi share certificate ama hizi allotment zimetoka kwa Portland Cement, ningeamini.
Unajua wengine inanifurahisha kwa sababu kuna mahali nimehusika kwenye kitu fulani, kwa sababu unaambiwa nimeweka passport size yangu ya picha yangu ya passport size na ID yangu, kwa hivyo wanaenda kutoa hiyo kwenye file waeke yako, alafu allotment zitatoka baadaye. Kuna huo mchakato pia. Kwa hivyo unapokuwa kwenye mchakato kama huu, ile ardhi unapouziwa unastahili kujenga mjengo wa kifahari ama kitu gani yani ufanye?
Vile David ameelezea, share certificate ama allotment letter itakuwa na,
Wengine hata allotment bado.
unaona hapo sasa ni tunasema mwenye pia mnunuzi wa shamba, kama ulitumia hiyo allotment letter ama share certificate, kuna mahali inafaa kukuelezea title deed unafaa kuichukua lini, sababu ukiangalia sale agreement inakupatia within 90 days unafaa kuwa umepokea title deed yako. Lakini ukiwa na hiyo share certificate ni kukuelezea tu wewe ni shareholder wa shamba fulani iko mahali ya ekari kama ni 20, lakini haikupatii ruhusa kwenda kujenga. Wakati unapoanza mjengo lazima ukuwe na title deed yako, uangalie kuwa kweli hiyo title deed ni mahali ulielezewa mara ya kwanza. Yeah. So wananchi wanafaa kujua kupewa share certificate na allotment letter haimaanishi ni title deed, na ikupatii nguvu ya kwenda kuanza mjengo wakati huo.
One on one property. Wewe umenipatia, umeletewa swala kama hili, mtu unamshauri vipi akiwa na kama hiyo, awekeze kwenye nini? Ajenge nyumba ama afanye kitu gani?
Kwamba mimi nitamshauri kwanza, kama shamba umeuziwa kwa fedha kiasi fulani, tuseme
Kwanza mashamba huwa na bei duni sana, 350, 250.
tuchukue kwa mfano 300, haufai hata pia kulipa pesa yote kabla hujapata ile title, kumaanisha kwamba hata hufai kuingia kwenye shamba lenyewe. Inafaa ushikilie hii kama vile sale agreement, Ukisubiri title ije, kisha umalize kulipa shamba na kisha uanze kufanya mjengo.
Tukitoka hapo, kuna hii sheria pia inakuja inatengenezwa ambayo inaenda kulinda mashamba ya kilimo. Sheria hii inakuja pia na jopo kazi ambalo litakuwa linasimamia masuala ya ardhi. Unadhani hii itasaidiaje kulinda mashamba ya kilimo? Manake baadhi yao baadaye huuzwa.
Okay, angalia sana hiyo mswada. Kitu ya kwanza yenye nimeipendekeza ni kwamba itakuja ilinde wenye shamba wenyewe, sababu ukiangalia shamba mingi sana ile imewachiliwa iwe agricultural land, watu wameenda tena kufanya subdivision na ikafanya sasa the usefulness ya hiyo shamba ikawa imepotea. So mi nasema ingekuwa mzuri sana tuhifadhi, kama ni agricultural land ibaki vile iko, sababu wenye kusaidika pia ni sisi, lakini tukiendelea kufanya subdivision sana, huenda pia tutapoteza umuhimu wa shamba. Na la pili, tumeangalia kwa hiyo mswada ya the land bill yenye iko sahi ya kuchunga agricultural land, ni land control bill.
Land Control Bill.
Mwenye hata sana kufaidika ni mwenye shamba, sababu inaelekeza ya kwamba hiyo shamba mwenye shamba anauza. The land control inakuja kusema utauza mpaka upoteze hata mahali utaishi na mahali hata utazikwa. Sababu unaona saa hii watu wengi wameuza shamba wanarudi kwa barabara, na wakati hata unakuta wakati mtu amezeeka pia bado anatarajia kuna kuaga hii dunia, lakini unakuta hauna mali hata utawekezwa wakati huo. So kwangu naona ikiwa ni kitu mzuri tukifuatia.
Na lakini mambo mengi pia yatakuwa yanadhibitiwa na lile baraza linatengenezwa ambalo litakuwa na wazee wa mitaa.
Yes, land committee.
Hudhani kwamba pia litatatiza uuzaji wa mashamba?
Kwangu tukiangalia operations sahi ya lands na the land committees, kama wataangalia sana nani basi atakuwa anasimamia kamati itakuwa mzuri, sababu utakuta sana the operations ama kufuatia hiyo law itakuwa ngumu pale kama hatutachagua pia watu wenye wanaweza simamia vizuri. So mi naona kama itakuwa ni regulation, ikuwe pia wenye wana regulate wawe watu waaminifu. Ndio iwezekane sasa hiyo sheria ipitishwe vizuri.
Una la kuchangia kwenye hili?
Sina, lakini naunga mkono kwa sababu land use, kwanza agricultural land. Hii sheria ni mzuri kwa sababu si mashamba yote ambayo yatatumika kwa speculation. Kwa mfano, mimi nimeona hili shamba, nimenunua lakini silitumii, na lilikuwa shamba la kulima. Limekaa miaka 10, miaka 20, miaka 30, hakuna kitu yoyote ama kitu chochote ambacho tunapata kutoka kwa hili shamba. Hiyo ni kufanya tunakuwa na food insecurity. But kukiwa na hii sheria kwamba hii shamba iko kama that kamati ikisimamia inasema tunauza, ndio utakuwa transferred hili shamba, lakini on condition ya kwamba production yako itakuwa this much.
Kilimo.
Mimi nilikuwa na shamba, nilikuwa natoa gunia 5. Lakini wakati ambapo tunaenda kwa ile committee wanasema kwamba tukitaka kumuuzia Winnie, wanasema ya kwamba hili shamba liko na uwezo wa kutoa gunia 30. Winnie, tunakuuzia hili shamba ama tunakutransferia hili shamba with the condition that production itafika hapo. Hili linasaidia na ni sheria nzuri.
Naam, kwa dakika moja tu ukimalizia kipindi hiki, ushauri wako ni upi hasa kuhusiana na one on one property?
Ushauri wangu ni kwamba wakati ambapo unaponunua shamba ni vyema kufuata sheria ama kuuliza kwa mawazo ya watu tofauti tofauti. Wacha lisiwe jambo la siku moja kwamba watu wameenda pahali wameona, wamefurahia, wamenunua na limeishia hapo. Ni vyema kununua shamba kwa process ya polepole, unafuatilia kwamba shamba ni genuine ama ambayo tunasema ni ya haki. Yule mwenye kukuuzia ni mtu mwaminifu. Hili shamba ni shamba lake, na pia hizi karatasi ambazo amenipa na zile ambazo ziko pale kwenye registry zinaandamana. Na kupitia hayo hatutaona hizi mambo ambazo zinaendelea kule Mavoko.
Kama Wanahewa Housing Society, kauli yako ya mwisho ni ipi?
Ningependa sana kuhimiza Wakenya kuwa wakati bills ama laws zinapitishwa ni mzuri pia tusome, tuelewe. Kesho tusiseme pia hatukujua.
Kuna public participation pia
Yes, so ni mzuri when we say, tukisema public participation, tuwe kwa hiyo participation ya kusoma na kuelewa na kuchangia pia.
na kuchangia.
Ndio kesho tusiseme hiyo bill hata hatuielewi inasema nini.
Naam.
Na la pili ni kusema tusikufe moyo kununua mashamba. Kuna watu waaminifu katika soko na wanaweza pia kusaidia kwa ununuzi na uuzaji wa mashamba. Na pia ni mzuri kukua makini sana, especially wakati wa paperwork. Tuangalie kuwa tumeenda kufanya search, tuangalie kama title deeds ziko, na wakati unaona kuna tashwishi, tafadhali tutumie wale watu wanaelewa sana kama lawyers and surveyors, sababu sisi wengine hatutafanya kila kitu, lakini lazima ujue kuna watu wameisomea upande hiyo. Kama ni surveyor atakusaidia, kama ni lawyer tafadhali to make sure tuna involve our lawyers.
Asante.
Yes.
Winfred Chepkoech B ni meneja kutoka Wanahewa Housing Society, amekushauri ya kwamba uweze kufuata ushauri wa watu ambao wanaofahamu, na ikiwa na tashwishi wafuate wataalamu uweze kuwauliza. Lakini Wakenya wengi pia amewaambia muanze kufuatilia sheria na miswada inayowakilishwa bungeni na uweze kupeana maoni yako. Vile vile tumekuwa naye David Kihura, naam, ambaye ametoka One on One Property, ambaye amekushauri pia kuhusiana na masuala mazima ya kwamba lazima tuwe makini katika utafutaji wa ardhi na vile ambavyo unawekeza katika ardhi. Kufikia hapo sina la ziada, ila kukushukuru sana kwa kutazama kipindi hiki cha Jukwaa la KTN. Mimi ni Suleiman Yeri, kwa heri, ubaki na wingi wa heri.